Karibu katika simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Jacqueline na Dennis walikuwa hapo katika dispensary ya Dr. Stella kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi na ikagundulika kwamba alikuwa mjamzito. Lakini wakati huo pia walikuwepo vijana wawili mara pale na wakaamua kumfuatia Jacqueline baada ya kugundua kwamba ndo mtu ambaye amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu bila mafanikio. Mwisho kabisa Jacqueline alimwambia Dennis amsubiri kwanza, anataka aingie chooni. Ndipo alipoingia katika vile vyoo vya kike na kuangaza huku na huko, huku wakimtafuta Jacqueline, na ndipo Jacqueline alipotokea nyuma yao akiwaambia kwamba mnanitafuta, ni mimi hapa. Basi kama nasikia kuingia choo cha kike, basi hizi njemba ziliingia choo cha kike kweli kweli. Nini walichofanywa? Kuwa nami katika sehemu hii hapa ya 8 ya Dada Mdunguaji. Heshima dhati zimwendee Bwana Edgar Mbogo kwa utunzi wake bomba kabisa wa simulizi nzuri iitwayo Dada Mdunguaji, na unaweza kuwasiliana naye kwa nambari 0717 924 403. Mimi ni Director ON na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Na unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0677 062 012. Karibu katika sehemu ya 8, tunaendelea. Nipo hapa, si mnanitafuta mimi? Wote waligeuka na kumtazama Jacqueline ambaye alikuwa amesimama na uso wake akiachia tabasamu fulani ambalo huwa analitoa anapokuwa na hasira, lakini sura yake inakuwa ni nzuri. Wale jamaa licha ya kushtuka lakini wakadharau. Tunakuhitaji, na kama ukiwa mpole utabaki mzima, lakini kama ukileta ukorofi basi kidogo tu utakufa humu mchooni. Aliongea mmoja wao kwa akitoa kisu kidogo katika mfuko wake wa suruali na yule mwingine akielekea kwenye mlango wa kutokea nje ya choo na kuufunga kwa ndani akitumia komeo la mlango huo. Jacqueline alikuwa akiwatazama kwa umakini sana huku tabasamu likiwa halikatiki mdomoni mwake, kisha taratibu akamwambia, kama mngejua kwamba mmeingia choo cha kike, kiukweli mngefungua mlango na kukimbia haraka sana. Wote wakacheka kwa dharau, huku yule aliyefunga mlango akitoa simu na kuanza kupiga kwa wenzake kuwasisitiza kwamba wafanye haraka kwani wameshampata mtu wao wanayemtaka, na akawaelekeza mahala walipokuwa ni chooni pale dispensary. Jacqueline akatabasamu tena na kuongea kwa utulivu kama yupo sehemu analoongelea jambo la kawaida kabisa. Mmefanya vizuri sana kuwaita, maana watakuja kubeba miili yenu ambayo wataikuta mahala hapa. Kauli hiyo iliwashtua kidogo, mbona huyu mwanamke mrembo anajiamini kiasi hiki au yupo na mtu mwingine mle ndani? Wakajaribu kuangaza huku na huku kuangalia usalama wao kama kweli wapo wenyewe mle ndani. Lakini wakati wanafanya hivyo, ghafla kama umeme, yule mwenye kisu alishtukia mkono wake ulioshika kisu ukipigwa teke na kusababisha kisu kimtoke na kuruka juu. Akiwa anatahamaki, alimwona yule mwanamke mrembo sana akiwa ameruka juu na kudaka kile kisu. Mpaka hapo walishagundua kuwa yule muuaji ndiye huyu aliye mbele yao, hivyo ni vyema wakajihami. Lakini alikuwa amechelewa, maana ile anatua chini tayari kile kisu kilikuwa kimeshazama kwenye shingo na kumfanya ashike shingo yake usawa kooni, akizuia damu zilizokuwa zikichuluzika kama bomba la maji lililopasuka. Akaganda kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibwaga chini, na yule mwenzie ambaye alikuwa amedua akikodoa macho asiamini kama yule binti mrembo ndiye amefanya mambo hayo. Aliona kweli humu ni choo cha kike, ni bora ajitahidi kujiokoa. Basi hapo kitendo bila kuchelewa akaruka teke kuelekea kwa Jacqueline, lakini Jacqueline akamkwepa kama anacheza mchezo fulani hivyo wa kitoto na kumfanya yule jamaa apitilize na kuyumba kama mlevi. Kabla hajakaa sawa, kutana ngumi moja nzito ya shingo chini kidogo ya kidevu iliyomfanya ahisi kama amemeza tindikali kooni kwake. Jamaa alichanganyikiwa kwa ngumi ile nzito, alihisi kama amepigwa na nyundo ya kupasulia mawe, na wakati anaanza kujilaumu kwa kufunga mlango, akaongezewa nyingine mbili za usoni usawa wa pua na teke la kifua lililomrusha na kwenda kujibamiza kwenye sinki la kunawia mle ndani na kusababisha kuvunjika kwa lile sinki na vipande vyake kuzama maeneo ya shingo lake chini ya kisogo. Kisha akajibwaga chini kama kiloba cha mchele, huku simu yake aliyokuwa ameiweka haraka haraka mfukoni ilidondoka pembeni. Hapo Jacqueline hakupoteza muda, akajisogeza kwenye lile sinki bovu na kufungulia maji, akanawa mikono na kufuta damu, kisha akatoka nje. Bahati nzuri hapakuwa na mtu yoyote. Akatembea haraka haraka kuelekea ndani ya jengo kubwa la dispensary, akamkuta Dennis akiwa anamsubiria. Sasa basi, wakati anamchukua Dennis ili waondoke, wakaona vijana sita wakisimamisha gari aina ya 110 Land Rover.
na kuingia ndani ya dispensari wakiwa mbio mbio. Jacqueline aliwatazama wale vijana wakielekea moja kwa moja upande wa vyoo. Hapo Jacqueline alitabasamu huku akiingia ndani ya gari sambamba na Dennis, kisha wakaondoka zao kuelekea barabara kuu na kisha kuelekea upande wa Kibamba nyumbani kwao. Kumbe sio malaria, ni ujauzito. Alisikia Dennis akiongea kwa sauti ya furaha sana akiungana na Jacqueline ambaye aliachia kicheko cha kudeka, lakini moyoni mwake alikuwa anawaza namna ya kueleza wazazi wake juu ya ujauzito ule. Wakati Dennis na Jacqueline wakifurahia ujauzito, huku dispensary mambo yalikuwa ni tofauti. Wale vijana sita walikimbilia moja kwa moja na kuingia choo cha wanawake na kuwakuta wenzao wameshaaga dunia. Wakaona huu ni msala kwao na kwa mabosi wao pia. Wakapata wazo la kuwaondoa haraka sana mahala pale, lakini wakati huo kuna wagonjwa watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja, walikuwa wanaelekea huko chooni. Wakawashuhudia wale vijana sita wakiwa na baba wenzao wawili huku wakichuruzika damu. Japo wao walitaka wasionekane na kusababisha matatizo, wale watu wakatahamaki, kwani waliona wazi wazi kuwa wale vijana wawili wameshakufa tena kwa kuuawa. Walichokifanya ni kukimbia na kurudi tena walikotoka wakipiga kelele za hatari, lakini vijana wale hawakujali, waliendelea kuondoka na wenzao haraka haraka, na wale wagonjwa watatu walikimbia sehemu ya kusubiria wagonjwa ambayo ilikuwa ina watu wengi sana, wakiendelea kupiga kelele. Jamani, kuna mauaji yametokea huko, waliongea kwa tahamaki huku wakipiga kelele. Hapo eneo lote la dispensary likavurugika na watu wakatawanyika, huku wengine wakipata nafasi ya kushuhudia vijana sita wakipakiza marehemu kwenye Land Rover 110 kisha kuondoka zao kwa mwendo wa fujo sana na kuingia barabara ya Morogoro na kuelekea upande wa Kibaha na kupotea haraka sana. Kumbe Dr. Stella alikuwa ameshapiga simu kituo kidogo cha polisi cha Mbezi, na baada ya dakika chache baadaye polisi waliingia hapo dispensary na kuchukua maelezo kutoka kwa watu waliopo pale dispensary. Inspector Johnson akiwa ametulia ofisini kwake akijaribu kuwaza na kupanga mambo fulani fulani hasa yahusuyo tukio la hospitali ya Muhimbili, mara mlango wa ofisi yake ukafunguliwa kwa pupa. Akaingia askari wa kike aliyepo mapokezi. Afande, kuna mauaji yametokea Mbezi kwa dispensary moja maarufu kama Matumaini inayomilikiwa na Dr. Stella. Hapo Inspector Johnson akatoka mbio mbio na kuagiza vijana wote aliotoka nao Muhimbili waingie ndani ya gari na kuelekea Mbezi, huku akitoa maelekezo ya kuwa Sergeant awapigie simu vijana wanne ambao walikuwa kwa mapumziko siku hiyo. Walipoti kituo kikuu haraka sana, maana mambo yameshapamba moto. Na baada ya dakika 15 polisi hao wakiongozwa na Inspector Johnson walikuwa wameshafika eneo la tukio. Inspector Johnson alikutana na mkuu wa kituo cha Mbezi ambaye alikuwa ameshafika kwenye eneo la tukio na kupokea maelezo ya mwanzo ya tukio la vijana sita wenye gari aina ya Land Rover 110 walionekana wakiondoka na marehemu wawili kutoka choo cha wanawake. Na bahati nzuri kuna mmoja kati ya wagonjwa wao alisoma namba za gari ile na Inspector Johnson akaandika kwenye kinotibuku chake, kisha akaelekea chooni yalipotokea mauaji. Akiwa na askari wachache akaingia chooni na kuanza kuchunguza mle ndani. Kweli mle ndani damu ilikuwa imetapakaa sana, kuonyesha kwamba wale vijana walikutana na kisanga cha hatari kweli kweli. Lakini katika kukagua akaona simu pembeni ya vipande vya sinki la kunawia lililokuwa limevunjika. Inspector akaomba gloves za ile hospitali, mara akaletewa na kuzivaa, kisha akatoa ile simu pamoja na kisu kilichokuwa kimetumika kwenye mauaji, wakaweka kwenye mfuko maalum pasipo kuharibu alama za vidole. Na baada ya kulizika na ukaguzi wao wakaondoka na kurudi kituo kikuu. Inspector Johnson akaacha maagizo kwa mtaalamu wa alama za vidole, kisha akaelekea TRA, shirika la mapato Tanzania, kuangalia usajili wa gari lile ambalo lilitumika kuwabeba marehemu. Kitu ambacho hakiwepo kichwani mwake ni kwamba muuaji wa kule dispensary ni yule yule ambaye ametoka kufanya mauaji Muhimbili siku ile ile. Jacqueline na Dennis walikuwa wameshafika nyumbani na Jacqueline akamwonyesha Dennis majibu ya hospitali yaliyoonyesha kuwa yeye ni mjamzito wa miezi miwili na nusu. Pia alipewa kipimo kidogo cha kutumia kwenye mkojo wa asubuhi. Wote walionyesha kufurahishwa sana na tukio hilo kupatikana kwa ujauzito. Lakini furaha hiyo ilikatika kwa upande wa Jacqueline baada ya kuwaza namna ya kuwajulisha wazazi wake, hasa baba yake ambaye hakupenda kabisa mwanae ajiingize kwenye mahusiano ya mapenzi. Lakini sasa amepata ujauzito kabisa. Dennis naye aliona mabadiliko ya Jacqueline na akamuuliza, "Vipi Jackie, kuna tatizo?"
Nawaza namna ya kumueleza baba, maana ni mkali sana. Maneno ya Jacqueline yalimwingia Dennis, hasa akikumbuka kuwa amemkuta Jacqueline akiwa ni bikira, hivyo ilitosha kumfanya ajue ni kiasi gani mpenzi wake alikuwa katika wakati mgumu katika umri mkubwa kama ule. Wakajadiliana kwa muda kidogo mpaka wakapata jibu kuwa wakae kimya mpaka ujauzito ukiwa mkubwa au akishazaa kabisa ndiyo wawaeleze. Inspector Johnson alipata majibu kutoka kwa mtaalamu wa alama za vidole, na alama za vidole kwenye simu hazikuweza kutambulika kutokana na kitendo cha yule marehemu kuingiza simu mfukoni baada ya kumaliza kuongea kabla haijadondoka chini. Ya pili ilikuwa ni alama za vidole kutoka kwenye kisu, zilifanana na zile za muuaji wa mchungaji na Dr. Ndilane. Mapigo ya moyo Inspector Johnson yaliongezeka kasi, hakuamini alichokuwa anakiona. Mauaji mara mbili, watu watatu ndani ya siku moja. Kijasho chembamba kilimtoka inspector. Ya tatu ilikuwa ni majibu ya mmiliki wa gari, alikuwa ni Matayo K. Akiletewa picha na anwani zake, na ile picha alitambua moja kwa moja kuwa ni yule anayemuona kwenye picha ni rafiki yake mkubwa sana baba yake. Au huyu mzee ni mmoja kati waliouawa? Kwa kuwa ushahidi ulishafikishwa ofisini na kuorodheshwa kwenye jarida la ushahidi. Ikaamliwa kuwa Matayo K akamatwe na kufikishwa mahakamani. Huku Inspector Johnson akizidi kupata uhakika kuwa baba yake anawezekana kuwa anahusika moja kwa moja na matukio ya mauaji hayo, na kwamba muuaji bado ana nia kuwamaliza marafiki hawa. Kwa hiyo baba yake na rafiki zake nao ni kati ya watu wanaotakiwa kufa. Inspector akampigia PC Busungu na kumuuliza juu ya mzee huyo ambaye alimpatia jukumu la kumfuatilia, akamwambia kuwa yupo naye maeneo fulani ya Kimara mwisho. Okay, endelea kuwa naye, kuna polisi wanakuja kumkamata. Alimaliza Johnson kisha akavuta picha ya tukio kuwa vijana wale ndio wale waliotumwa jambo fulani na wakina mzee Masinde. Sasa walimvamia yule dada muuaji chooni kwenye vyoo vya kike pasipo kujua kuwa huyu mwanamke ambaye anaonekana kuwa ana tatizo la kiafya ni hatari sana, na alichokiona ni kuongea na baba yake, ikiwezekana aachane na biashara anazozifanya, maana Inspector Johnson alihisi kuwa pengine walizulumiana kwenye biashara zao haramu na huyo anayeitwa Nyati, na ndiyo maana yanatokea matukio kama hayo. Hapo akaingia kwenye gari na moja kwa moja na kundi la askari wake, na safari ya kwanza ilikuwa ni Kimara, wakifuata maelekezo ya PC Busungu kwenda kumkamata mzee Matayo ambaye ni rafiki wa baba yake. Lakini inspekta huyu alifanya hivyo huku akijua kuwa kufanya hivyo ni kusababisha mambo mengi yazidi kufahamika na kumweka baba yake kwenye hatari ya kukamatwa kwa kazi za uhalifu. Mpango wa Johnson ulikuwa ni akishamkamata mzee Matayo aende kuongea na baba yake, akiwa na uhakika pia atajua baadhi ya mambo kutoka mama yake ambaye sasa alikuwa amesharudi kutoka kwa Musoma. Jioni ya leo mzee Michael pamoja na mkewe Anita alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaangalia habari kwenye televisheni ya taifa. Habari zilizostua moyo wake usiku huu ni mauaji yaliyotokea sehemu mbili tofauti zinazofanana, yani Muhimbili hospitali na Mbezi dispensary kwa Dr. Stella. Tena mzee Matayo akihusishwa na kutorosha maiti za vijana wawili, huku ikionyesha kuwa tajiri huyo ni mmiliki wa gereji kubwa na ni muuzaji wa magari, amekamatwa na polisi, na vijana sita walioshiriki tukio la moja kwa moja bado wanatafutwa na polisi. Taarifa hiyo ilimshtua sana Michael ambaye alijua fika kuwa mauaji hayo yamefanywa na mwanae Jacqueline. Kilichomshitua sio kukamatwa kwa mzee Matayo ambaye ni mmoja kati ya windo lake, au vifo vya vijana wawili, au dokta wa Muhimbili ambaye ni bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi. Kilichomshtua ni maeneo yaliyotokea hayo mauaji. Mauaji ya pili ni kutokea mauaji kwenye dispensary ya dokta bingwa mambo ya uzazi. Ina maana huyo mtoto kuna jambo la uzazi linamsumbua au? Aliwaza baba Jackie, na hapo akawasha padi yake ambayo alikuwa akiitumia kumfuatilia Jacqueline, na sasa alikuwa haiwashi mara kwa mara kwa sababu alikuwa amemweleza kwamba asitishe mauaji. Michael Nyati alitumia dakika kadhaa kuangalia ile padi yake, kuangalia rekodi ya mchana kutwa, akagundua kwamba sehemu zote zilizotokea mauaji Jacqueline alikuwepo tena kwa muda ule ule wa matukio. Akajua kuwa mwanae anafuatiliwa na wakina Masinde. Jambo ambalo lilimshangaza ni kwamba Dr. Ndilani anahusikaje mpaka uawe. Akashindwa kusubiri, akachukua simu yake na kumpigia mwanae. Wakati huo Jacqueline alikuwa amelala juu ya kochi mtupu kama alivyozaliwa, akiwa ametanua miguu yake kama mama anajifungua, huku Dennis akiwa anamnyonya kikunde mpenzi wake huyo ambaye hakuweza kufuatilia taarifa ya habari, maana kelele za Jacqueline zilikuwa zinasikika akiugulia utamu.
Akikibana kichwa cha Dennis na kukikandamiza kwenye kitumbua chake, huku akizungusha kiuno chake taratibu kwa kugandisha gandisha, akikaza misuli ya mapaja na makalio yake mazuri, maana utamu ulizidi kukorea. Ingiza baba, ingiza baba, tayari, tayari ingi. Mara ghafla wakasitisha zoezi lao baada ya simu ya Jacqueline kuita. Achilia kumshitua pia, simu ile ilimchukiza sana Jacqueline, maana utamu aliokuwa akiupata ulikuwa sio wa mchezo. Kivivu na kwa hasira akachukua simu yake. He baba, alinong'ona Jacqueline. Jacqueline akapokea simu. Shikamo baba. Hapo Jacqueline alikutana na maswali magumu ambayo aliyajibu kitaalamu kwa kuficha kuwa ni mjamzito pasipo Dennis kuelewa chochote. Mwisho Michael akamsisitiza mwanae kuwa makini, pia akaomba kusalimiana na Dennis ambaye alisalimiana na mkwe wake. Pia mama Jacqueline naye akasalimiana na Dennis ambaye alikuwa akijua kuwa wazazi wa Jacqueline ni maskini sana huko kijijini. Baada ya kukata simu, Jacqueline hakuchelewa kuishika dudu ya Dennis ambayo bado ilikuwa imesimama bado na kuidumbukiza mdomoni na kuanza kuinywa taratibu na kumfanya Dennis aanze kutoa mguno fulani hivi wa kulamua. Na baada ya sekunde chache Dennis akajilaza kwenye kochi huku Jacqueline akijilaza juu yake, lakini wakipishana, Jacqueline akiwa anaelekea miguuni kwa Dennis na kufanya mdomo wake ukae sawa na ya Dennis na kitumbua chake kikae usawa na mdomo wa Dennis. Hapo wakaanza kunyonyana sehemu za siri kabla ya kukaa sawa na kuingizana dudu. Baada ya kurudi kutoka Kongo, baba yako alipata likizo. Tukaenda nyumbani Musoma na huko tulikaa wiki mbili tu, tukarudi Dar es Salaam. Tena baba yako alikuwa na fedha nyingi sana. Hapo tulinunua hii nyumba na baada ya likizo ilipoisha akaacha kazi. Sikuwa na wasiwasi kwa kuwa alikuwa na fedha nyingi sana. Baada ya kununua ile meli ambayo unaiona mpaka leo hii inafanya kazi, ila baada ya muda mfupi tu baba yako alianza kubadilika tabia. Akawa anapenda sana wanawake, pia vikao visivyoisha na wenzake, wakiwemo wale waliouliwa na huyu aliyekamatwa leo. Ila kwa siku za hivi karibuni baada ya kurudi kutoka Musoma, nimemsikia akizungumza sana kuhusu mtu mmoja hivi anaitwa Michael Nyati. Sijui kwa nini, lakini jina hilo hakuwahi kunitajia kwa miaka mingi sana iliyopita. Na akiwa ni mmoja kati ya askari wenzake alioenda nao Kongo. Waliporudi sikuwahi kufuatilia sana mpaka siku za hivi karibuni niliposikia kwamba akiongea kwenye simu akimtaja Michael Nyati. Kwamba wakizubaa atawamaliza. Akasisitiza kuwa vijana wamsake mtu wao. Inspector Johnson alikuwa akimsikiliza mamake kwa umakini, moyoni akikiri kuwa ni kweli kulikuwa na utofauti wa maelewano kati ya baba na mama yake na mkorofi ni baba yake. Hilo alifahamu fika toka miaka mingi sana iliyopita. Ni baada tu ya alipopata ufahamu na baada ya kupata mawili machache kutoka mama yake, akaona bora aondoke zake. Ila akamwambia mama yake asije akamwambia baba yake kuwa amemsimulia hayo aliyomsimulia. Wakati huo mzee Masinde akiwa na wakina Alex walikuwa kwenye baa moja mitaa ya Kibamba CCM pamoja na vijana wao waliokuwa wamebaki leo, ikiwa ni kuuawa kwa vijana wawili na kukamatwa kwa mzee Matayo. Na mipango yao ilikuwa ni kumtoa mahabusu mwenzao bwana Matayo, na kabla hajahojiwa na mapolisi na kutoa siri zao zote juu ya kisa kinachowakabili, ukizingatia walishatiliwa shaka kuwa wana mahusiano na matukio ya mauaji yanayoendelea, ikiwezekana waipoteze ile kesi ya mauaji ya vijana wawili. Na ilo jukumu alikabidhiwa mzee Masinde kuhakikisha kesho mwenzao anatoka jela. Pia waliteua vijana watatu wa kuwa karibu na mzee Masinde kumpa ulinzi, maana muuaji ameshajua kuwa anafuatiliwa, hivyo lazima atakuwa anahitaji kuwamaliza na wao pia, wakiamini kwa kitendo cha vijana wao kumvamia watakuwa wamemchokoza. Wakati wao wakipanga yao, huku Michael Nyati alikuwa akipanga yake. Aliwaza mambo mengi sana akijumlisha na kuzidisha, kisha akatoa na kugawanya. Akaona endapo mzee Matayo akihojiwa vizuri lazima ataongea kila kitu, hivyo italeta matatizo kwake na kwa mwanae Jacqueline. Hivyo ni vyema bwana Matayo akiviziwa mapema na kuuawa kabla hajafungua mdomo wake mbele ya polisi. Pia hiyo ndio nafasi pekee ya kutimiza adhma yake ya kumpoteza Matayo akiwa ni mmoja kati ya maadui zake. Hapo sasa akachukua padi yake na kuifungua sehemu ya ramani ijulikanayo kama Intermap Na kufungua jiji la Dar es Salaam. Akakuza na kuzoom sehemu ya Kariakoo kilipo kituo kikuu cha polisi. Akaanza kutazama eneo lile na kuzunguka kituo huku akiwa makini sana. Dakika chache baadaye akajikuta akitabasamu, akajua kesho lazima afanikiwe kumpunguza Matayo kwenye idadi ya wabaya wake. Jumapili ilikuwa ni siku fupi sana kwa wote wakina Inspector Johnson akiwa kituo kikuu akihitaji kumhoji mzee Matayo, rafiki mkubwa baba yake, lakini anaambiwa kuwa ameachiwa na ameambiwa alipoti kesho asubuhi kituoni hapo. Hapo alichoka kiakili. Kumbe baba yake mzee Masinde alishaongea na mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, huku akitanguliza fungu nono la fedha na kumfanya mkuu huyo akubali kuwasaidia, huku akiwapa ujanja wa kufanya ili kukwepa tuhuma hizo, lakini aliwasisitiza kuja kesho asubuhi kituoni. Usijali, mimi nitamsindikiza. Wacha sasa tukafanya kama mlivyotuagiza, aliongea mzee Masinde. Lakini mkuu wa upelelezi ambaye alijulikana kwa jina la Kishiko akamrekebisha bwana Masinde kuhusu ripoti ya kuibiwa kwa gari na kutumika kwenye tukio la uhalifu, ni kwamba atalishughulikia yeye mwenyewe, kwamba wao kesho wataikuta hiyo ripoti itakayoonyesha kuwa gari liliibiwa siku chache kabla ya tukio. Huku nyumbani kwa kina Dennis, yeye na Jacqueline walikuwa wanakunywa pombe nyingi sana, huku wakifurahia sauti kubwa ya mziki ikisikika ndani ya nyumba yao. Kelele za vicheko vilitawala, lakini haikutimia saa 7 mchana kabla hawajapitiwa na usingizi pale sebuleni kwenye makochi. Wakati wao wanasherehekea, wakati wa Sabrina mwanamke tapeli alikuwa pamoja na mwanaume wake wakipanga jinsi ya kumwingiza mjini Dennis kama ambavyo walishawahi kufanya kwa watu wengi sana. Walipanga mpango uanze asubuhi na ukamilika jioni. Kwa mzee Nyati na mke wake nako mambo yalikuwa moto. Muda wote walikuwa wanatengeneza mchoro wa tukio utakavyokuwa na kupanga vizuri kabisa kwa kutumia akili nyingi sana ili Jacqueline aweze kufanya tukio na kuondoka eneo hilo bila kuonekana au kukamatwa. Saa 3 usiku ndo muda ambao walikuwa wamemaliza kupanga mipango yao na kumpigia simu Jacqueline. Wa kwanza kusikia simu hiyo alikuwa ni Jacqueline mwenyewe. Pombe ilikuwa imeshaanza kupungua kichwani mwake. Akapokea simu na kumsikiliza baba yake ambaye alimueleza mpango wa kesho. Na baada ya kumaliza maongezi na baba yake, Jacqueline alimtazama Dennis akamwona bado amelala. Akaelekea kwenye kibanda cha kulazia gari, akachukua begi lake jeusi kwenye makorokocho yaliyorundikwa mle ndani ya kibanda, akalifungua na kutoa vifaa vya silaha yake kubwa ya udunguaji, yani Magnum Sniper Rifle, na kuanza kuvikagua. Alipolizika akagua risasi na alipomaliza akahamia kwenye bastora na kisu. Asubuhi na mapema siku iliyofuata, Dennis alikuwa wa kwanza kuamka na kuelekea kazini, akimwacha mpenzi wake Mama Kijacho akiwa bado amelala. Saa 12:15 ilimkuta Mbezi mwisho, na ndipo aliposimamishwa na mwanamke ambaye alimpa lifti juzi akitokea Kibamba, na Dennis alisimamisha gari. Yule mwanamke ambaye leo alikuwa amevalia gauni jepesi la kubana na kusababisha makalio yake yaonekane kwa jinsi alivyotuna, aliingia kwenye gari na wakaondoka. Naona ulisahau kama nilikwambia kuwa nitakuwa nakusubiri hapa, aliongea yule mwanamke huku akijichekesha na kujitingisha kidogo na kusababisha kifua chake ambacho kilijaliwa maziwa makubwa kuonekana kama makalio yatikisike kwa fujo kweli kweli. Kweli, nishasahau mambo vipi lakini, alisalimia Dennis. Poa tu, anasemaje wifi? Aliitikia Sabrina. Yupo, nimemwacha amelala, alijibu Dennis huku safari ikiendelea. Ongela yenu nyie wenye wake, yani mimi sina hamu na wanaume walichonifanyia lo, aliongea mwanamke tapeli Sabrina kwa sauti nyembamba akiingiza huzuni fulani hivi ambayo ilimteka Dennis. Pole sana, kwani walikufanyia nini? Aliuliza Dennis akionyesha kuguswa na maongezi ya yule dada. Yaani wewe kakaangu acha tu. Kama utakuwa na nafasi mchana, mimi nikaombe ruksa tukakae sehemu hivi nikusimulie tukipata bia baridi, alisema yule mwanamke akimtazama Dennis usoni huku akiwa ameliachia tabasamu mwanana. Hapo Dennis aliwaza kwa dakika chache kisha akamwambia yule dada, haina shida, nadhani muda wa chakula itapendeza. Hapo likaonekana tabasamu kwa yule dada tapeli Sabrina. Basi utachukua namba yangu alafu utanipigia saa 6 tujue tunakutana wapi, aliongea yule dada huku akimsisitiza sana Dennis kuja peke yake.
ili aweze kumsimulia kisa kamili, na wakati yule dada alikuwa anachezea simu yake kama anatuma ujumbe kwa mtu fulani hivi. Bwege ameshanasa hapa, anza kusogea mida ya saa 5. SMS hiyo ilimkuta mwanaume wa Sabrina akiwa njiani anarudi kwenye nyumba alipokuwa amepanga, maana asubuhi ya leo alimsindikiza mwanamke wake kwenye kituo cha daladala Mbezi Mwisho kwa lengo la kushuhudia kama Sabrina anafanikiwa kupanda gari la Dennis ambaye wanamuinda ili kumpola fedha zake nyingi, ikiwezekana hata gari, na yeye akajibu, hakikisha achomoki. Nyumbani nako Jacqueline baada ya kuona Dennis ameondoka akajiandaa kwa safari kwenda kutoa roho ya Matayo. Baada ya kufanya mazoezi ya nguvu sana, aliingia bafuni na kuoga, kisha akampigia simu baba yake na kupokea maelekezo ya kina ambayo yalimtosheleza kufanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Saa 1:30 ilimkuta Dennis akiwa ameshafika kazini. Leo alionekana kuwa mwenye furaha sana kwa kitendo cha Jacqueline kushika ujauzito wake na kukubali wazae. Aliwasimulia kina Mahadhi na bosi wake, nao walimpa hongera sana, japo walimlaumu kwa kushindwa kuwakaribisha kwenda kumuona shemeji yao. Kwa upande wa Jeni, taarifa hiyo ilimuumiza roho, kwani alishangaika sana kumnasa Dennis lakini akamkosa. Saa na robo mzee Masinde na mzee Matayo walikuwa wameshafika kwenye kituo kikuu cha polisi na kupokelewa na askari wa kitengo cha upelelezi. Mzee Masinde akabaki nje ya ofisi za kituo hicho, huku mzee Matayo akichukuliwa na askari na kupelekwa kwenye chumba cha mahojiano ambako alimkuta Inspector Johnson na tayari kwa kuchukua maelezo. Lakini wakati Inspector Johnson akiwa katika chumba cha mahojiano akijiandaa kuchukua maelezo kwa mzee Matayo, mara mlango wa chumba hicho ukafunguliwa, akaingia polisi mwingine akionekana kuwa na cheo kikubwa kidogo kuliko Inspector Johnson, ambaye alimuita inspector na kumweleza kuwa anaitwa kwenye ofisi ya mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai. Hapo Inspector Johnson akamwacha mzee Matayo na kuelekea kwenye ofisi ya Afande Kishiko. Mita 100 kutoka kituo kikuu cha polisi walionekana vijana watatu ambao walikuwa wamesimama nje ya gari aina ya Land Rover 110, lakini sio lile walilotumia kubebea marehemu kule Mbezi Matumaini Dispensary. Macho yao yakielekea kituo kikuu wakimtazama mzee Masinde aliyekuwa amesimama nje ya gari lake kwenye maegesho ya magari ya kituo kikuu cha polisi, akisubiri jibu la mchezo wake aliyoucheza kwa mkuu wa kitengo cha upelelezi. Wakati huo nao Jacqueline naye ndio alikuwa ameshashuka kutoka kwenye daraja la Mbezi Kariakoo na kuelekea usawa wa kituo kikuu. Safari yake ni kuelekea kwenye jengo moja refu sana linalofahamika kama MH Production, mita 200 kutoka kituo kikuu. Alitembea Jacqueline akiwa amevalia suruali ya kaki na t-shirt nyeusi, pia kofia ya kepu na begi lake jeusi mgongoni mwake. Chini alivalia viatu virefu vya mchuchumio. Alikatiza mbele ya wale vijana watatu pasipo kujua kuwa ni kati ya watu wanaomsaka, akiwa amejichanganya na makundi ya watu wengi waliozagaa pale Kariakoo, akizidi kusonga mbele kulifuata jengo lile refu la ghorofa 7. Kijana mmoja kati ya wale watatu alimuona Jacqueline akijaribu kuvuta kumbukumbu ya kuwa amemuona wapi mwanamke mrembo, lakini kijana huyu kwa kuwa alikuwa kazini akapotezea, akijiambia kuwa ule au kuwa muda wa kutamani wanawake, japo aliendelea kumtazama mpaka alipoingia kwenye jengo la MH Production. Ndani ya ofisi ya mkuu wa kitengo cha upelelezi Inspector Johnson David Masinde alikuwa amesimama mbele ya meza kubwa iliyokuwa na vikorombezo vingi sana. Ukiachilia mafaili mengi yaliyokuwa yamepangwa vizuri, pia kulikuwa na vibendera vidogo viwili, kimoja cha taifa na kingine cha jeshi, dayari na peni za kila rangi, vitabu vya sheria na simu tatu za mkononi, bila kusahau simu ya mezani. Huku mbele kabisa ya meza yake ikionekana kibao kidogo chenye maandishi CSSCJJ Kishiko. Jambo afande, alisalimia Inspector Johnson kwa kupiga saruti. Jambo Inspector, kuna swala moja nyeti hapa nimekuitia, aliongea afande Kishiko. Ndio afande, nakusikiliza, alijibu Johnson ambaye alikuwa amesimama imara mbele ya mkubwa wake. Imegundulika kuwa gari la Bwana Matayo lilipotea kuibiwa siku 5 kabla ya tukio, hivyo Bwana Matayo hahusiki na wale wauaji wawili waliotoroshwa.
Hapo Kishiko akatulia kidogo na kutoa losi ripoti kumwonyesha Johnson ambaye wakati huo alishaanza kuhisi kuna jambo limetendeka juu ya swala hilo. Lakini afande, huyu mzee ni mtu muhimu sana katika kesi inayofuatilia, aliongea Johnson baada ya kuiangalia ile losi ripoti. Okay, utafuatilia baada ya kuondoka hapa kituoni, maana juu ya swala la Mbezi lipo kitengo changu. Kwa hiyo leo hii usimwoje lolote, aliongea bwana Kishiko. Na Johnson alipotaka kuongea jambo, mzee Kishiko alimdaka juu kwa juu. Hiyo ni amri, unaweza kwenda sasa. Hapo Johnson hakuwa na neno, akapiga saruti na kuondoka zake akiwa amejawa na hofu kubwa sana juu ya kesi ambayo kuto kuifanikisha ni sawa na kuruhusu kifo cha baba yake. Wakati anatoka nje ndipo alipomwona baba yake akiwa ameongozana na mzee Matayo wanatoka nje ya jengo la ofisi za kituo hicho. Samahani nyie wazee wawili. Mzee Masinde na Matayo ambao walikuwa wameshafika mlangoni wakageuka na kumwona Johnson akija usawa wao. Wakasimama kumsubiri huku wameachia tabasamu kwenye nyuso zao. Oh, inspector, habari za siku, aliongea mzee Masinde. Safi mzee wangu, shikamoni, aliwasalimia kwa pamoja nao wakaitikia kwa pamoja. Hongereni kwa ushindi wa kupapatua hii kesi, aliongea Johnson na yeye kuonyesha tabasamu. Kama wewe unashindwa kunisaidia mimi rafiki wa baba yako, unadhani tutafanyaje? Alijibu mzee Matayo kwa sauti ya chini sana akimraumu mtoto rafiki yake. Johnson akawasogelea wale wazee wawili na kuwanongoneza. Baba, hili mlilofanya sio kwamba mnatatua tatizo, ila mnazidisha tatizo. Hapo wazee waliachia kicheko huku wakipeana ishara ya kuondoka zao. Jacqueline Michael Nyati alikuwa juu kabisa ya jengo la MH Production lenye ghorofa 6. Tayari amesha seti silaha yake aina ya Magnum Sniper Rifle aliyokuwa ameelekeza kwenye jengo la kituo kikuu cha polisi ambacho kilikuwepo umbali wa mita kama 300 kutoka alipokuwa yeye, na jicho lake la kulia lilikuwa kwenye kilengeo ambacho kilikuwa kina uwezo mkubwa sana wa kuona mbali bila matatizo yote. Jacqueline alikagua eneo la kituo kile kwa kupitia madirishani, lakini hakuona kitu. Alikagua sana bila mafanikio, na lengo lake lilikuwa ni kumwona mzee Matayo na kumtandika risasi. Mwisho Jacqueline akategeshia kwenye dirisha la chumba cha mahojiano akiwa anawaka kuwa siku hiyo ya Jumatatu lazima mzee Matayo aujiwe, hivyo lazima amwahi kabla ya kurudi mahabusu. Alikuwa tayari kushindwa kutwa nzima akimsubiria mzee Matayo aingie kwenye chumba hicho ili aseme naye. Japo kuna wakati alitembeza silaha yake na kuangalia maeneo mengine ya jengo lile. Sasa basi, wakati anapitisha kwenye mlango ndipo alipomwona mzee Matayo akiwa na mzee Masinde wakitoka ndani ya kituo cha polisi kuelekea kwenye maegesho ya magari. Yes, nimewapata washenzi nyie, kumbe mpo wote wawili, alijisemea Jacqueline na kukoki silaha yake na kuingiza risasi kwenye chemba. Hapo sasa Jacqueline akawa analenga kwa umakini akitafuta usawa wa watu wale wawili ili atumie risasi moja tu na kuwamaliza wote wawili. Hapo Jacqueline akawa analenga kwa umakini akitafuta usawa wa watu wawili ili atumie risasi moja tu awamalize wote wawili. Wadunguaji wanaita 1 kwa 2. Inspector Johnson David Masinde alisimama mlangoni akiwa anamtazama baba yake na rafiki yake wakitembea taratibu huku akiongea na kucheka kwa furaha. Kiukweli Inspector Johnson aliumia sana kwa suala la kuachiwa kwa mzee Matayo, kwani angemsaidia sana kumaliza suala hili. Sasa wao wanajifanya wajanja, hawajui kuwa kifo kinawawinda, alisema Johnson huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Na wakati anafanya hivyo, mara akahisi amemulikwa na mwanga wa kioo toka kwenye jengo moja refu lililokuwa umbali wa mita 300 kutokea pale kituoni. Akatazama tena vizuri na safari akaona vizuri kitu kilichokuwa kinang'aa kilichotazama upande wa kituo. Hapo akajiuliza mara mbili mbili. Inspector Johnson alitoka mbio na kuwafuata wale wazee wawili wakipiga kelele, lala chini, lala chini. Kama ilivyo kawaida ya Waswahili, ndo kwanza wakamshangaa kamanda wa polisi ambaye alipowafikia wakina Masinde alimrukia baba yake na kumpiga kikumbo kilichowapeleka wote wawili chini, huku wakirukiwa na damu nyingi sana zilizochanganyikana na ujiuji mweupe. Kisha wakamtazama mzee Matayo ambaye alikuwa bado amesimama kama anasubiri bendera ipandishwe, kisha sekunde chache akaanguka chini puu, huku kichwa chake kikionekana kwamba kimevurugika kwa kupasuliwa upande mmoja na mwingine ikionekana alama ndogo tu kama ile ya kujichoma na msumari. Lala chini, Aliongea Inspector Johnson huku akiwa bado amemzuia baba yake pale pale chini. Baba, najua bado hujasahau mambo ya kivita. Jitahidi utambae mpaka kwenye yale magari, Johnson alimwambia baba yake ambaye alikuwa anatetemeka kwa uoga. Sawa, usiniache mwanangu, aliongea mzee Masinde kwa sauti ya uoga iliyopitiliza. Tuko pamoja baba, usiogope, aliongea Johnson na kuanza kutambaa kuelekea kwenye gari la karibu yao, huku akimvuta baba yake ambaye alijitahidi kujivuta sambamba na mwanae. Huku nako wale vijana watatu walishuhudia tukio la mmoja wa bosi wao kupigwa na risasi. Ah, yule demu, aliongea mmoja kati ya wale vijana waliokuwa wamekuja pale kwa ajili ya ulinzi wa mzee Masinde na Matayo ambaye kwa sasa tayari yupo chini. Demu gani wewe? Aliuliza kijana mwingine ambaye alikuwa akitazama jinsi mtafaruku ulivyokuwa mkubwa pale kituo cha polisi, ambapo polisi wote walikuwa wamelala chini kwa maficho ya kichwa, yani wapiganaji wanaita overhead cover, na wananchi wakiwa wanakimbia huku na huku. Alipita hapa, ameelekea kwenye jengo lile, aliongea tena yule kijana huku akifungua mlango wa gari na kuchukua bastola ambayo alikuwa amehifadhi chini ya siti. Jamani, tunachelewa, tumuwahi, aliongea yule jamaa kwa msitizo hapo, na kitendo cha haraka sana wale wenzake wakachukua bastola zao kama alivyofanya mwenzao, kisha wakaanza kukimbilia kwenye jengo lile ambalo aliwaonyesha wenzao. Ni jengo la MH Production, wakiwa wameficha vizuri bastola zao. Baba, tulia hapa hapa. Baada ya kumfikisha baba yake kwenye maficho ambayo aliamini yanaweza kuwa salama kwa baba yake, kisha akatoka mbio kuelekea ndani ya jengo na kuelekea moja kwa moja kwenye gari la silaha, akiamrisha askari ambao walikuwa wamejificha mle ndani wachukue silaha na kuelekea kwenye ghorofa la MH Production. Dakika chache baadaye askari 13 wakiwa na silaha aina SMG mikononi mwao walikuwa wakielekea kwenye jengo la MH Production. Jacqueline Michael Nyati alifungua silaha yake na kuitenganisha kifaa kimoja baada ya kingine na kuweka kwenye begi lake, kilichokuwa ni kitendo cha haraka sana, na alipomaliza akaliweka begi lake begani na kuanza kushuka ngazi kwa haraka sana. Lakini hakufika mbali akaona vijana watatu wakipandisha ngazi mbio mbio, akajua kuwa ni wageni wake. Hapo akajua kuwa anatakiwa kufanya jambo kabla hajawachelewesha, maana alishajua kuwa kuna polisi alishaona uwepo wake kule juu gorofani. Maana alishajua kwamba kuna polisi alishaona uwepo wake kule juu gorofani. Jacqueline Michael Nyati akaachia tabasamu lake la kuogofya kwa akitoa begi lake begani na kutoa kibatani kimoja anachokitumia kuzuia mitambo ya silaha yake, yani receiver cover. Akashika kona ya kulia ya begi kwa mkono wa kushoto, kisha akaanza kukimbia kwa kasi ya ajabu na kushuka chini ambako wale vijana watatu walikuwa wanatokea. Nao hawakuwa mabwege kiasi, walishajua kuwa huyo mwanamke sio wa mchezo mchezo. Wakasimama na kutoa bastola zao kutoka mafichoni na kuanza kuzikoki tayari kumshambulia mwanamke huyo ambaye alikuwa anashuka kwa spidi ya ajabu. Lakini walikuwa wamechelewa, maana wakati wanajiandaa kumshambulia tayari walimuona yule mwanamke ambaye kimtazamo ni mrembo na mzuri sana akiwa ameruka juu kama mwanasarakasi, akiwapita na kutoa karibu na mwenzao ambaye alikuwa nyuma yao kabisa, kisha akamshindilia kile kibatani shingoni na kusababisha damu zimwagike kwa fujo kama kuna bomba la maji limepasuka. Huku Jacqueline akishika mkono yule jamaa ulioshika bastola na kugeuka na kuwatazama wenzake kama afanyavyo mwalimu wa shabaha anayefundisha mwanafunzi kulenga kwa mara ya kwanza. Hapo vijana wawili waliobakia wakajua kwamba wakizubaa watapoteza maisha yao, hivyo kitendo bila kuchelewa wakaelekezea bastola zao kwa Jacqueline na kumimina risasi kwa fujo ambazo zilimwagikia yule mwenzao ambaye tayari alikuwa ameshakata roho. Hapo ilisikia mirindimo ya risasi mfululizo ilisikika mpaka kwenye ghorofa la pili ambako wananchi walikuwa wengi wakifanya manunuzi kwenye maduka yaliyopo ndani ya jengo hilo na kusababisha mtafaruku ndani ya jengo lile, watu wakikimbia hovyo hovyo kwa wakitafuta mlango na ngazi za kutokea mahala pale. Wale vijana wawili waliendelea kumwaga risasi bila kukoma mpaka waliposikia nchan chan chan. Tayari walikuwa wameshaishiwa risasi, wakamwona Jacqueline akiwa bado amesimama nyuma ya mwenzao ambaye alikuwa anavuja damu kama mfuko wa lambo uliokuwa umedondokea kwenye mti wa meiba. Na ndipo walipogundua kwamba zile risasi zilikuwa zinamchakaza mwenzao na sio mwanamke waliokuwa wamemkusudia. Hapo Jacqueline hakuwapa nafasi ya kujiuliza, akiwa amemshikilia yule jamaa wa kwanza akafanya kama kumfundisha kupiga risasi.
Akawatandika wale vijana wawili risasi za vichwa, kisha akamwachia yule kijana ambaye kwa sasa alikuwa ametobolewa vibaya sana kwa risasi, akadondoka chini. Na hapo Jacqueline ambaye alikuwa amechafua kwa damu na baadhi ya sehemu za mwili wake akashuka ngazi kwa kasi ya ajabu mpaka kwenye ghorofa ya pili na kuungana na wananchi wengine wakikimbia, huku akiangalia huko na huko mpaka alipoliona duka la nguo akatabasamu kidogo. Yes, akajisemea Jacqueline akinyoosha mkono na kutafuta nguo moja mfano wa kanga nyepesi. Dennis alikuwa sambamba na Mahazi ndani ya ofisi yao wakifanya makadirio ya ramani ya jengo moja kubwa la kisasa walilosanifu wenyewe kwa ajili ya wateja wao kutoka Nigeria ambao walikuwa wanataka kutengeneza hospitali hapa nchini. Dennis, kumbe unaishi na mke halafu uniambie kaka? Aliuliza Mahadhi wakati wanaendelea na kazi yao. Dennis akatulia kidogo na kushusha pumzi kwa nguvu kisha akatazama rafiki yake Mahadhi. Tena nikwambie kitu kaka, yaani hata leo nimekuambia kwa bahati mbaya tu. Aliongea Dennis kwa sauti ambayo ilionyesha kuwa anatania. Ah, Dennis, ina maana tuna bifu? Aliuliza Mahazi kwa mshangao. Hatuna bifu, ila nikiona mvizia mke wangu itakuwa zaidi ya bifu yani. Maneno hayo Dennis yalimpa Mahadhi Maneno hayo ya Dennis yalimfanya Mahadhi aangue kicheko kikubwa sana. Wewe cheka tu, maana nakuona jinsi ambavyo unajifanya kama bingwa la mademu hivi. Aliongea Dennis kisha akaendelea na kazi ya kuitathmini ile ramani. Ah, usifanye hivyo Dennis. Kweli wewe wakunifikiria hivyo mimi? Alalamika Mahadhi huku bado anamalizia kicheko chake. Ndiyo, maana siku zote unanikimbia wewe. Alisema tena Mahadhi, na Dennis hakujibu kitu zaidi ya kuendelea na kazi kimya kimya, huku ikimjia kumbukumbu ya miadi yake na yule dada mwenye shepu ya kuvutia kingono. Yule demu asije akawa anajilengesha, maana anajifanya kunijua sana yani. Aliwaza Dennis ambaye alipania kumficha Mahazi kuhusu miadi hiyo, maana alishaambiwa na yule dada kuwa aende peke yake ili aweze kumsimulia kilichomsibu. Wakati Dennis anawaza hayo, huku nako yule dada tapeli alikuwa anapanga yake, maana muda wote alikuwa anachezea simu yake kuandika ujumbe kwenda kwa mwanaume wake. Zingatia muda ili tuwahi kumkamua, aliandika Sabrina na kuituma. Nimeshafika zamani, nipo hapa Big Brother, alijibu mwanaume wa Sabrina. Nikitoka naye nimlete wapi? Aliandika Sabrina. Mlete kona Mabibo, tena jana gari lake ili rahisi kuondoka nalo, alijibu yule mwanaume. Akikataa itakuwaje? Aliuliza tena Sabrina. Sio tabu, utanijulisha mlipo na nitakuja mara moja. Polisi walionekana wakipandisha ngazi mbio mbio wakipishana na wananchi waliokuwa wanakimbia ovyo ovyo kutoka mle jengo la MH Production. Polisi wakiongozwa na Inspector Johnson ambaye leo alikuwa makini sana, maana alikumbuka siku ile kule Buguruni. Johnson alipofika kwenye ngazi ya kupanda gorofa la 6 akasimama ghafla huku akionyesha ishara ya kusimama kwa askari waliokuwa wanamfuata nyuma yao, nao wakasimama kujificha kwenye kiambaza. Na Inspector Johnson alionekana akikaza macho yake mbele akitazama juu ya ngazi kadhaa ambako aliona miili ya watu watatu wakiwa wamelala kwenye madimbu ya damu, lakini hakukuwa na mtu aliyesimama. Ameondoka huyu mshenzi, alisema kwa sauti ya kunong'ona huku akianza kupandisha ngazi kwa kusogea pale walipokuwa wamelala wale watu, huku akifuatiwa na askari wenzake ambao nao walishikwa na mshangao. Okay, hamna kushangaa, nyinyi watano kagueni eneo hili na msubiri hapa mpaka waje watu wa alama na michoro. Sergeant, utabaki nao, wapigie simu mara moja watu wa michoro, alisema Johnson akionyesha kwa vidole askari watakaobakia, kisha akaondoka nao wale waliobakia akiwapa maelekezo ya kutawanyika kwenye mitaa ya pale Kariakoo. Pia Johnson alipiga simu ambako askari zaidi waliongezwa kumsaka muuaji, maana Johnson aliamini ya kuwa aliyewaua wale vijana ndiye aliyemuua mzee Matayo, na pia wale vijana ni kati ya wale vijana waliouliwa pale Matumaini Dispensary, na ni kati ya vijana waliotumia gari la Bwana Matayo kuwatorosha wenzao waliokuwa wameuawa. Kwa hiyo wale vijana waliouawa pale MH Production walikuwa wamekuja na wakina mzee Masinde, na inaonekana kuwa walianza kumuona muuaji mapema na kuamua kumfuatilia. Wakati anaendelea kuhangaika kwenye mitaa ya Kariakoo, Inspector Johnson alikuwa akiwaza na kuwazua jinsi mchezo unavyokwenda na kufikiria jinsi atakavyomlinda baba yake. Juu ya kumkamata muuaji siku ile, Inspector aliona ni ndoto za mchana, kwani alijua wazi kuwa muuaji hawezi kuwepo eneo lile kwa muda huo.
Taarifa za kuuawa kwa mwanajeshi mstaafu aliyestaafu miaka mingi nyuma akiwa na cheo cha Sergeant Taji Masayo mbele ya kituo kikuu cha polisi zilisambaa kwa haraka sana, huku redio na TV mbalimbali zikitangaza kama taarifa za hivi punde, the breaking news, na saa 6:15 mchana. Mzee Nyati alikuwa mbele ya TV yake akitazama habari hiyo nyeti aliyokuwa anaisubiria kwa hamu, na kilichomshangaza ni kukutwa kwa maiti zaidi za vijana watatu. Hapo akampigia simu mwanae. Mida hiyo hiyo ndo mida ambayo Dennis alimtoroka Mahazi na kushuka chini ya jengo la mazao lenye ghorofa tatu na kumpigia simu yule mwanamke mwenye msambwanda wa ajabu kama waliambizana. Kumbe yule mwanamke naye alikuwa tayari ameshashuka chini ya jengo la Kamanga Plaza. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kama Dennis angegaili kuongea naye basi yeye angemvizia wakati anaenda kwenye chakula cha mchana, kisha angejifanya amekutana naye kwa bahati mbaya. Na dakika chache tu baadaye walikuwa ndani ya gari. Tunaelekea wapi? Aliuliza Sabrina. Labda useme wewe sehemu unayoona kwamba inafaa kukaa, aliongea Dennis akiwa hajui kuwa mwenzie aliwasiliana na mwanaume wake kwa ajili ya kumfanyia kitu roho inapenda. Za saizi baba, alisalimia Jacqueline baada ya kupokea simu kutoka baba yake. Jacqueline ambaye alikuwa ndani ya daladala litokalo Posta alilopanda Mnazi Mmoja kituo cha Baredi, na sasa walikuwa wanakatiza Manzese kuelekea Ubungo. Hakika usingeweza kumjua kama ametoka kufanya tukio lile mida ile ile kwa jinsi alivyojitandaza na ile nguo aliyoiba pale dukani. Naiona kazi yako, vipi, upo salama? Aliuliza mzee Nyati. Nipo salama baba, nitakupigia nikifika nyumbani, alisema Jacqueline akihofia kunaswa maongezi yake na kijana mmoja pembeni yake aliyekuwa anamtazama sana. Samahani dada, sijui ulijiumiza sehemu, naona kuna madoa kidogo ya damu usoni mwako. Ungenunua maji unawe kidogo, aliongea yule kijana, na hapo Jacqueline alishtuka na kumtazama yule kijana. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Eddie Gambogo. Kumbuka kwamba tutakuwa na season mbili, yani season ya kwanza itakuwa na sehemu 10, ambapo sehemu ya 10 itakuwa ni ya mwisho, na season ya pili pia itakuwa na sehemu 10. Kumbuka hii ni Dada Mdunguaji, endelea kuwa nami mpaka mwisho kabisa mwa simulizi nzuri kweli kweli. Kijana huyu atapona kweli baada ya kujipendekeza kwa mwanamke huyu ambaye waga hapendi kujuliwa juliwa na watu. Yaani ukitaka kufa mapema, jifanye unataka kumjua Jacqueline Michael Nyati. Hiyo bahati aliipata Dennis peke yake. Huyu kijana vipi? Ana bahati? Tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya 9.